Hapa na Biblia ya Kiarabu hii hapa, Agano la Kale na Agano Jipya. Waarabu wale waliohubiriwa na Paulo alipoenda kuwahubiria kabla ya Uislamu, walipookoka na kumwamini Yesu, huyu Mungu wanayemtaja wao kwa Kiarabu nao wanamuita Allah. Lakini wanapomuita Allah hawamuiti Allah kama jina, bali kama sifa na cheo chake. Kwa mfano, katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, kwenye tafsiri ya Biblia ya Kiarabu inasema hivi: fi badau halaka Allahu samawati wal ardhi. Allah ipo hapa, yaani kwamba hapo mwanzo Mungu Allah aliumba mbingu na ardhi. Samawat manake mbingu na ardhi ndo hii dunia. Kwa hiyo hapa ipo Allah kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza kwenye Biblia ya Kiarabu, lakini haipo hapa kama jina. Sasa jina tutalijuaje? Tusome kitabu cha Kutoka kwenye Biblia hiyo hiyo ya Kiarabu, lakini tusome kwanza ya Kiswahili tusikie inasema nini. Kitabu cha Kutoka ile sura ya 6, Kutoka sura ya 6, Kutoka sura ya 6, nitasoma mstari wa pili na watatu. Inasema hivi: kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Yehova, nami nilimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao. Kwa hiyo hapa anasema kisha Mungu. Hii Mungu ndio kwa Kiarabu inaitwa Allah, yaani inatamkwa Allah, lakini haipo hapo kama jina, bali ipo kama cheo. Kwenye Kiarabu anasemaje? Kwenye Kiarabu anasema hivi: waqala rabbu li Musa ana huwa rabbu kad taharitu Ibrahim wa Ishaq wa Yakubu iraha kadiru alai kurishain ama ismi Yahwa in rabu faram alinhu lahum. Ama bi ismi Yahwa, ama kwa jina langu. Kwenye Kiarabu inaposisitizwa ile hii au hii, maana yake ni unajitaja kwa nafsi yako wewe, yani hiyo ndio nafsi ya kwanza, yani first person singular. Kwa hiyo hapa anasema wa ama bi ismi Yahwa falam. Kwa hiyo kumbe Mungu ndani ya Biblia kicheo Kiarabu, katika lugha ya Kiarabu ni Allah, lakini jina lake nani? Anasema ama ismi Yahwa, ama kwa jina langu la Yehova. Ibrahimu, Isaka na Yakobo hawakunitambua. Ndio maana tunauliza sasa, huyu Mungu wa Qur'ani jina lake ni nani? Na huenda utata huu ndio unasababisha na mambo mengi yaweze kujitokeza. Kwa nini? Ukiwasikiliza leo Waislamu wanakuambia Mungu wao Allah hana mfano. Wanasoma kwenye Qur'ani sura ya 112 inaitwa Suratul Ikhlas, ile aya ya kwanza mpaka ya 4, ambayo inasema qul huwallahu ahadu Allahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Yaani kwamba sema yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja anayepaswa kuabudiwa na kuomba na viumbe vyake, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja. Sasa swali, Qur'ani inasema nini? Hapa nina Qur'ani inayoitwa kitabu kinachobainisha, iliyotafsiriwa na Ali Juma Mayunga. Ninaenda kusoma ukurasa wa 433. Angalia hoja hizi. Inasema hivi: wanasema wakati mmoja macho ya Mwenyezi Mungu yalikuwa yanauma na malaika walikwenda kumuona, na kwamba Mwenyezi Mungu alitokwa na machozi kwa ajili ya mafuriko ya Nabii Nuhu alayhi salamu mpaka macho yake yakawa mekundu. Tunashangaa. Kumbe Allah kuna kipindi alikuwa na macho mekundu. Na huku anasoma wanasema walau yakul lahu kufuwan ahad, kwamba Mungu hafanani na chochote. Kumbe Allah kwenye mafuriko ya Nuhu macho yake yakawa mekundu mpaka malaika wakawa wanakwenda kumuona na kwenda kumjulia hali Allah kwamba anaendeleaje kwenye ugonjwa wake wa macho. Sasa je, mbona huku tunaambiwa hana jina na huku tunaambiwa tayari yuko namna hii? Lakini si hivyo tu. Hadithi nyingine inasema hivi kwenye ukurasa huu wa 433 anasema, wanasema waovu wataendelea kutupwa jehanamu mpaka wakamalizika, na jehanamu iseme kuna wengine, itaendelea kudai mpaka Mwenyezi Mungu ataweka guu lake katika jehanamu. Sasa wanaposema hafanani na chochote, mbona kumbe ana mguu, kumbe na macho mpaka mengine anaumwa? Ndio maana tunauliza Mungu wa Qur'ani jina lake nani? Lakini sio hivyo tu.
Utakuta sasa wao wanasema, kwa sababu wanasema hakuzaa wala hakuzaliwa. Kwa hiyo wao ili Mungu wao azae mpaka aende akaoe awe na mke. Hebu angalia dhana hii kwenye Qurani sura ya 6 aya 101. Inasema hivi, sura ya 6 aya 101. Inasema yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, inamkinikaje awe na mwana hali hana mke? Naye ndiye aliyeumba kila kitu, sio baadhi yake kavizaa, naye ni mjuzi wa kila kitu. Sasa swali hapa, eti yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, sio mimi. Sasa huyu muumba wa mbingu na ardhi ni Yehova, na Yehova anao wana wa kike na wa kiume, na amejieleza hivyo. Na ndio maana kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 Mungu anasema, Mungu akasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Huyu ni Yehova. Anasema Mungu aliwaumba mwanamke na mwanaume. Na ndio maana leo wanawake na wanaume wale ambao wafuasi wa Biblia wanaitwa wana wa Mungu. Lakini hapa Allah sasa yeye sio baba wala Allah hana mwana, kwa sababu yeye ili awe na wana lazima awe na mke. Ndio maana tunauliza hivi, jina la Mungu wa Qur'ani jina lake nani? Na ndio maana tunauliza swali, kama ndivyo sasa Qur'ani yanakuwa ni maneno ya nani? Waislamu mtujibu, Qur'ani ni maneno ya nani? Unapoendelea kuangalia, yani unaona kabisa kwamba tunazidi kuhoji sana, baada ya kuona kwamba tunajaribu kulinganisha maelezo ya Mungu wa ndani ya Biblia na maelezo ya Mungu wa ndani ya Qur'ani, tunaona yako tofauti. Hebu angalia na kwenye kipengele hiki. Unaona ndani ya Qur'ani mara nyingi sana utasikia kauli Allah anasema tume, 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 tume. Ukiwauliza Waislamu wanasema hiyo ni majestic plural. Lakini ni majestic plural ya namna gani? Kwa sababu kwenye Qur'ani sura ya 112 aya ya kwanza mpaka ya 4 wanasema kul huwallahu ahad. Yani sema yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja. Allahu samad, ndiye anapaswa kuomba na kuabudiwa na viumbe vyake. Lamu yalid wala yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Walamu yakul lai kufuwan ahad, wala hafanani na yeyote. Lakini hebu angalia aya hii hapa. Qur'ani sura ya 18 aya 65. Hapa nasoma hii tafsiri ya Farisi, anasema basi wakamkuta mja katika waja wetu sisi Mwenyezi Mungu, tuliyempa rehema kutoka kwetu na tuliyemuelimisha elimu nyingi zinazotoka kwetu. Basi wakamkuta mja katika waja wetu sisi Mwenyezi Mungu. Sasa kama wanasema Allah ni mmoja, hii sisi Mwenyezi Mungu inatoka wapi? Mbona anajitambulisha katika wingi? Sio hivyo tu. Kwenye Qur'ani sura ya 4 ya 79 anasema hivi, wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe, umefanya mambo hata akakufika hayo, nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha, hapahitajiwi shahidi mwingine. Kwenye Qur'ani sura ya 18 ya 65 Allah anasema sisi Mwenyezi Mungu. Kwenye hapa Qur'ani sura ya 4 ya 79 kwenye kumpa utume Muhammad kuna neno nasi ambao bado ni wingi, lakini bado Mwenyezi Mungu ni shahidi. Sasa hawa nasi ni kina nani mpaka Mungu awe shahidi? Ndio maana utaona kwenye Uislamu kuna mkanganyiko mkubwa sana. Huku Waislamu wanasoma wanasema Mwenyezi Mungu ni mmoja, hafanani na chochote. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu katika mafundisho ya Uislamu hakuna fundisho la Mungu aliyejifunua katika utatu, kwa maana Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa sababu kungekuwa na mafundisho kama tusingehoji, mbona kwenye Biblia kuna aya kama hizo lakini zina maelezo? Kwa mfano, kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 Mungu anasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Je, mbona Mungu anaongeaje hapo? Mungu anapoongea hapo unaona anaongea kwenye wingi, kwa sababu unaposoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza panaposema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Katika Kiebrania ambayo ndio lugha iliyotumika kuandikia Biblia pametamkwa neno Elohim, lile la Mungu. Sasa Elohim kukiwa na him kule mbele, manake huo ni wingi. Lakini ni wingi gani? Ni wingi wenye umoja. Ndio maana kwenye Kiebrania imeandikwa Elohim bara, yani Mungu aliumba. Bara ni Kiebrania kwa maana ya kuumba, lakini kwenye umoja ingekuwa katika wingi ingeandikwa Barahim, lakini pale ipo Elohim bara, na neno hilo Elohim bara ndio unalokuja kulikuta kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 pale aliposema Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Alafu kienda 27 anasema Mungu akamuumba mwanaume na mwanamke. Unaona Mwanzo imeanza kwenye wingi, lakini kitendo kinachofuata unaona kwenye umoja. Hicho kinakuonyesha kwamba Mungu anatajwa katika plural in form but singular in meaning, kwamba katika namna yake ilivyo anaonyesha katika wingi, lakini katika utendaji ni kwenye hali moja. Kwenye huo wingi ndani yake ndio kuna Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, vitu ambavyo kwenye Uislamu havipo. Ndio maana tunahoji huyu anayesema basi tukamkuta mja katika wenyewe wetu sisi Mwenyezi Mungu, Huyo Mwenyezi Mungu ni akina nani? Ndio maana tunahoji Qur'ani ni maneno ya nani? Sasa kuna jambo ambalo linatufanya tuwe tunajiuliza maswali mengi, na hata ikibidi tunahoji juu ya kwamba huyu Mungu wa Qur'ani ni nani, kwa sababu kuna mambo mbalimbali ambayo tunaona ndani ya Qur'ani ambayo ukiyatazama kabisa unaweza ukajiuliza, hivi Qur'ani ikoje? Mathalan, ukisoma kwenye Qur'ani sura 24 aya 31, hii inaitwa Surat Nuru. Naisoma alafu tuitafakari wote. Inasema hivi. Anasema, nawaambie Waislamu wanawake wainamishe macho yao na wazilinde tupu zao, wala wasidhihirishe viungo vyao isipokuwa vinavyodhihirika, nao ni uso na vitanga vya mkono, na wengine wanasema na nyayo. Na waangushe shungi zao mpaka vifuani mwao, na wasionyeshe mapambo yao ila kwa waume zao au baba zao au baba za waume zao au watoto wao au watoto wa waume zao au kaka zao au wana wa kaka zao au wana wa dada zao au wanawake wenzi wao au wale iliyowamiliki mikono yao ya kuume, watumwa wao, au wafuasi wanaume wasio na matamanio kwa wanawake, au watoto ambao hawajajua mambo yanayohusu uke, wala wasipige miguu yao ili yajulikane wanayoyaficha katika mapambo yao. Na tubieni nyote kwa Mwenyezi Mungu enyi Waislamu ili mpate kufaulu. Kwanza kwenye aya hii wanasema haya ni maneno ya Allah. Lakini ndani ya maneno ya Allah hapa, sikiliza haya maneno anasema nawaambie Waislamu wanawake wainamishe macho yao na wazilinde tupu zao, wala wasidhihirishe viungo vyao isipokuwa vinavyodhihirika, nao ni uso na vitanga vya mikono. Na wengine wanasema na nyayo. Huyu anayesema na wengine wanasema na nyayo ni nani? Sasa kama unavyoona kwenye aya hii, katikati ya aya maneno anasema na wengine wanasema na nyayo. Huyu anayemsemea Mungu wa Waislamu kwamba na nyayo ambazo Mungu wa Waislamu alisahau kuzitaja ni nani? Lakini anaendelea anasema na waangushe shungi zao mpaka vifuani mwao, tena na wasionyeshe mapambo yao. Kuna watu wametajwa hapa kwamba na wasionyeshe mapambo yao ila kwa waume zao au baba zao au baba za waume zao. Sasa ufikiria haya mapambo ni kitu gani hiki ambacho huyu mwanamke wa Kiislamu anatakiwa kuja kukionyesha kwa baba zao au baba za waume zao, kwa maana baba mkwe au watoto wao au watoto wa waume zao au kaka zao. Yaani huyu mwanamke wa Kiislamu anatakiwa akaonyesha hayo mapambo, au wana wa kaka zao au wana wa dada zao au wanawake wenzi yao au wale waliowamiliki mikono yao ya kuume, yani watumwa, au wafuasi wanaume wasio na matamanio kwa wanawake, au watoto ambao hawajajua mambo yanayohusu uke. Kwa hiyo kumbe hapa huyu mwanamke wa Kiislamu ameambiwa asionyeshe mapambo yake ila kwa hawa tuliowasema baba, sijui baba mkwe, dada, kaka zake na wanawake wenzake. Kumbe mapambo yenyewe ni mambo yanayohusu uke. Hebu angalia Qur'ani inavyomdhalilisha mwanamke. Haya mapambo ni mapambo gani? Mambo ya uke, kwenda kumuonyesha mpaka baba mkwe, kwenda kumuonyesha mpaka nani? Mpaka baba yake mzazi. Au yani, na pia kwenda kuonyesha mpaka kaka zake, kwenda kuonyesha mpaka, yani kila anachomuonyesha mume wake na hao wengine wote waliotaja waweze kuonyeshwa. Hapa ndio tunasema hii Qur'ani ni maneno ya nani? Kwa hiyo tunapohoji hayo tunahoji tukiwa na sababu. Lakini sio hivyo tu. Kwenye Qur'ani sura ya 11, Qur'ani sura ya 11 mstari wa 13 inasema hivi: ndio kweli wanasema kuwa amekitunga mwenyewe Muhammad kitabu hiki. Sema basi leteni sura 10 za uongo zilizotungwa mfano wa hii, na waiteni mwawezao kuwaita badala ya Mwenyezi Mungu, waje wakusaidieni kutunga hivyo, ikiwa mnasema kweli. Kwamba kuna watu walikuwa na hoji wakiona kwamba kweli Qur'ani sio maneno ya Mungu. Kwa hiyo hapa aya inasema watu wanaposema Muhammad ametunga, alafu anaambiwa hapana, basi leteni na nyinyi sura 10 za mfano wa sura hii. Sasa hapa vinapoongelewa habari za sura, kwa mfano hii tumesema inaitwa Injili ya Barnaba. Ndani ya Injili ya Barnaba ukifungua mundani imechukuliwa Injili ya Barnaba, kuna sura ya 39, kuna sura ya 41, hizo mbili, kuna sura ya 96 3, kuna sura ya 97 4, kuna sura ya 43 5, Kuna sura ya 44:6, kuna sura ya 54:7, kuna sura ya 136:8, kuna sura ya pili 9 na kuna sura ya 4:10. Sasa Qur'ani inasema hebu leteni sura tuone kama Muhammad hajatunga. Tayari kwenye Injili ya Barnaba humu tumeshapata sura 10. Moja ndio ile tuliyosoma kwamba eti Yuda Iskarioti ndio alienda kusurubiwa. Sasa habari hizi za kwamba Yuda ndio aliyesurubiwa badala ya Yesu kwenye Injili ya Barnaba, kama ambavyo nimekuwa na kueleza kwamba Waislamu wanafuata habari za Injili zingine. Hebu nisome ukurasa wa 12. Panasema hivi: Mungu alipoona hatari ya kukamatwa mtumishi wake Yesu, aliwaamuru malaika zake Gabrieli, Rafaeli na Urieli kumuondoa Yesu hapa duniani. Nao wakamnyaka mpaka mbingu ya tatu, akiongozana na jeshi kubwa la malaika waliokuwa wakimsifu Mungu daima. Yuda akaingia haraka haraka pale chumbani Yesu alipokwisha nyakuliwa juu mbinguni. Na ndipo Mungu wa ajabu alipofanya vya ajabu, kwa maana sura na sauti ya Yuda vilibadilishwa na akawa kama Yesu vile vile, hata tukamdhania kuwa ndiye Yesu. Wakaja maaskari aliyokuwa amewaongoza mwenyewe ili kumkamata Yesu. Nao wakamkamata Yuda kwa vile alionekana kwa kila namna kuwa ndiye Yesu. Nao wakamsurubu msalabani. Yuda akalia, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kwa hiyo Allah anapotaka tumletee sura 10 zinazofanana za Qur'ani ili tuone kama Muhammad ametunga au hapana, hizi hapa ziko kwenye Injili ya Barnaba. Mimi Danieli nimeleta. Na ndio maana tunadai mdahalo kukuonyesha kwamba Qur'ani sio maneno ya Mungu wa kweli. Lakini sio hivyo tu, Qur'ani yenyewe inajisemaje pia. Tunafungua hapa na tuangalie kwenye Qur'ani ile sura ya 68. Qur'ani sura ya 68, ninasoma aya ya 44. Inasema hivi, Allah, haya ni maneno ya Allah. Anasema, niache na wanaoikadhibisha hadithi hii Qur'ani, tutawavuta kidogo kidogo katika adhabu zetu kwa mahali wasipopajua. Kumbe Allah anaita hii Qur'ani hadithi. Sasa hadithi ziko za aina mbili. Kuna fiction na non-fiction. Fiction ni zile za uongo, non-fiction ni zile za ukweli. Sasa Qur'ani inasema, kumbe inaita Qur'ani ni hadithi. Sasa kazi yetu ni kujua, je, hii Qur'ani ambayo ni hadithi, Biblia kitabu ambacho ndio kipimo cha kupimia unabii wa kweli au wa uongo, inasema nini kuhusiana na hadithi? Ninafungua kwenye kitabu, ninasoma kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa 4 inasema hivi: wala wasiangalie hadithi na nasaba zisizo na ukomo ziletazo maswali, wala si madaraka ya Mungu yaliyo katika imani, basi ufanye hivyo. Hapa Biblia inasema wala wasiangalie hadithi. Hizo hadithi zinaleta maswali, tena wala si madaraka ya Mungu, yani si neno la Mungu. Na Qur'ani inasema Qur'ani ni hadithi. Biblia inasema wasiangalie hadithi. Qur'ani yanakuwa maneno ya nani ambayo yanaitwa hadithi? Kana kwamba haitoshi, kwenye kitabu cha Petro, waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa pili wa Petro sura ya pili, waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 16 kuhusiana na hadithi anasema hivi: maana hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa werevu tulipowajulisha ninyi nguvu zake Bwana wetu Yesu Kristo na kuja kwake, bali tulikuwa tumeuona wenyewe ukuu wake. Hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa werevu, kama vile Qur'ani ambayo inaitwa hadithi imetungwa kwa werevu werevu na Muhammad, na ndio maana mpaka watu wakawa wanaishtukia. Zinakueleza habari za Ibrahimu, habari za Musa, habari za nani. Hizo ni hadithi zilizotungwa kwa werevu werevu. Biblia inasema sisi hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa werevu werevu. Hapa pana kudhihirishia kwamba Qur'ani sio maneno ya Mungu aliye hai. Kwa nini? Allah mwenyewe anaita Qur'ani yake hadithi. Na baadhi ya Waislamu sasa, ili kujitetea, huwa wakiona kwamba Biblia imewabana kwa kiasi hicho, na Biblia kwamba inathibitisha na kuitupa nje Qur'ani kwa si neno la Mungu, wanakuja wanajitetea sasa. Wanasema unajua hata ndani ya Biblia imeandika kwamba imetiwa kalamu na waandishi wa uongo, na wanasoma kitabu cha Yeremia. Naomba niisome hiyo aya. Huenda na wewe Muislamu unayeona nataka kusoma aya hii ambayo umefundishwa mafundisho hayo, huenda unacheka sasa kwa kujua kabisa kwamba uongo unaenda kuwekwa wazi. Kwenye Yeremia wao wanasoma mstari mmoja tu wa 8 ambao unasema hivi, Mwasemaje sisi tuna akili na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi? Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo. Wanasoma kaaya kamoja tu kwamba kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo. Lakini habari hii sio hadithi. Habari hii inaanzia wapi? Ukianza mstari wa 4 inasema hivi: tena utawaambia Bwana asema hivi, je, watu wataanguka wasiinuke tena? Je, mtu atageuka aende zake asirudi tena? Mbona basi watu hawa wa Yerusalemu wamegeuka waende nyuma, wasikome kugeuka hivyo? Hushika udanganyifu sana, hukataa kurudi. Nalisikiliza nikasikia, lakini walisema yasiyo sawa. Hapana mtu aliyetubia maovu yake akisema, nimefanya nini? Kila mtu hurudia mwenendo wake mwenyewe, kama farasi aendavyo kasi vitani. Naam, koikoi angani ajua nyakati zake zilizoamuliwa, na huwa na mbayuwayu na korongo huangalia wakati wa kuja kwao. Bali watu wangu hawazijui amri za Bwana. Mwasemaje sisi tuna akili na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi? Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo. Wenye hekima wametahayari, wamefadhaika na kushikwa. Tazama, wamelikataa neno la Bwana. Wana akili gani ndani yao? Kumbe aya hiyo ambayo Waislamu wananyofua tu aya moja ya 8 inaanzia aya ya 4 mpaka ya 9, ndio unapata kisa kizima cha kwamba wale wanaolikataa neno la Mungu ndio wanaifanya torati kuwa uongo, lakini torati sio uongo. Na hivyo hivyo ndivyo ilivyo hata kwenye Injili ya Luka, Injili ya Luka ile Luka 1, Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa kwanza, ambayo inasema hivi, inasema kwa kuwa watu wengi wametia mikono yao kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo. Nimeona vema mimi nami, kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo hayo yote tangu mwanzo, kukuandikia kwa utaratibu Teofilo mtukufu. Luka alikuwa daktari msomi na ndio aliandika habari za Yesu. Alipoenda kwa wale waliokuwa watumishi wa lile neno, kwa maana kwa kina Mariam kwenda kuuliza habari za Yesu, ndipo akaenda kupewa habari za Yesu alivyozaliwa. Na ndio maana unaona Luka katika waandishi wote wa Injili ameandika habari za kuzaliwa kwa Yesu kwa kina na kwa utaalamu. Kwa nini? Yeye kama daktari alijua kabisa kwamba anajua ili mtoto aweze kuzaliwa lazima yawepo mahusiano ya baba na mama, kwa maana mwanamke na mwanaume. Lakini alipoenda kuhubiriwa habari za Yesu na Mtume Paulo kule Antiokia, akakuta anaelezwa habari za mtoto aliyezaliwa bila baba, kwa maana ya Yesu. Yeye kama daktari ilimsumbua katika akili, ndio maana anasema yeye mwenyewe akajitafutia usahihi, kwa maana aliingia kwenye kufanya research kwamba ni vipi mtoto azaliwe bila baba. Ndio kisa cha kwenda kumhoji Mariamu. Baadaye Mariamu ndio akamwambia hapana, nilitokewa na malaika aliyeniambia nitapata mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo alichoandika Luka ameandika kitu ambacho ni sahihi kabisa, na ndio maana Biblia ina nguvu. Hata Waislamu wanaweza kuitumia leo kukopa baadhi ya aya au maneno ya Biblia ili kuyaingiza kwenye Qur'ani. Lakini Biblia haina haja ya kukopa kutoka mahali popote, kwa sababu Mungu aliyelileta neno hili ni Mungu Roho Mtakatifu mwenyewe. Unajua mambo ya namna hiyo ndio yanayosababisha pia na watu wao wanaanza kujiuliza, kwa sababu mtu yeyote anayesoma Qur'ani, tumesema Qur'ani ina sura 114, ila majina ya hizo sura sasa utakuta kuna majina Surat Bakara. Bakara ni Kiarabu, Kiswahili manake ng'ombe jike mwenye rangi ya njano. Na mimi nimesoma shule za kilimo, sijawahi kumuona ng'ombe mwenye rangi ya njano. Ninajua tunao ng'ombe tena ng'ombe jike mwenye rangi ya njano. Wale wa kilimo wanajua kuna ng'ombe wa maziwa, kuna Friesian, kuna Ayrshire, kuna Guernsey, kuna Jersey, kuna Sahiho. Lakini kuna ng'ombe wa nyama, kuna Aberdeen Angus, kuna Hereford, kuna Devon, kuna Afrikander. Lakini hakuna huyu ng'ombe jike mwenye rangi ya njano. Unampata kwenye Qur'ani tu. Sura nyingine inaitwa Surat Nahiri. Hii sura ya 16. Hii ni sura ya sisimizi. Sasa sisimizi ndio kaandika. Yaani hawa ndio waandishi wa Qur'ani. Sisimizi anaandikaje? Sura nyingine inaitwa Surat Namli, sura ya mchwa. Mchwa ndio walioandika Qur'ani. Sura nyingine inaitwa Surat Ankabuti, sura ya buibui. Sura ya 29. Sasa unaweza kujiuliza, buibui anaweza kaandika Qur'ani kweli? Alafu sema hayo maneno ya Mungu. Sura nyingine inaitwa Suratul Abasa, yani sura ya mkunja ndita au mkunja uso hivi. Ni kwa sababu Muhammad alimkunjia ndita kipofu. Wakati Biblia inasema ole wake ampotezaye kipofu na watu wote waseme amina. Muhammad alimkunjia kipofu, alikuwa anaitwa kipofu Maktum, mpaka ikaitwa sura ya mkunja ndita. Aya, kuna sura inaitwa Surata ala Ahkaf, Yani sura ya kichuguu cha mchanga. Kwa hiyo unaona kuna majina mbalimbali ya ndani ya Qur'ani ambayo ukianza kuwauliza hivi hivi hawa wadudu na hawa sijui buibui, sijui mchwa sisimizi, ng'ombe jike wanaweza kuandika Qur'ani? Lakini tukisoma kwenye Biblia unaambiwa Injili ya Yesu kama ilivyoandikwa na Mathayo. Mathayo ni mtu. Injili ya Yesu kama ilivyoandikwa na Marko. Marko ni mtu. Injili ya Yesu kama ilivyoandikwa na Luka na Yohana. Hawa wote ni watu. Qur'ani inashangaza sana. Na ndio maana aya hizi Waislamu wale mashehe, maimamu wakiongoza ibada hawapendi kuzisoma kwa Kiswahili. Utasikia wanasema qala Allahu Taala, yani amesema Mwenyezi Mungu katika Surat Bakara. Yani huko anaongea Kiswahili lakini hii sura anakwenda kuitaja kwa Kiarabu. Unauliza kwa nini aende kuitaja kwa Kiarabu? Kwa nini asiseme amesema Mwenyezi Mungu katika sura ya ng'ombe jike mwenye rangi ya njano? Badala yake anaenda kusema amesema Mwenyezi Mungu katika sura Bakara. Kwa nini atamke hili Bakara? Kwa nini? Kwa sababu anaongea Kiswahili basi asinyoshe akatafsiri na Kiswahili moja kwa moja. Kwenye Biblia kitabu cha Mwanzo kinaitwa Mwanzo kwa Kiswahili. Kwa Kiingereza kinaitwa Genesis. Kwa hiyo anayeongea Kiingereza anaenda Genesis, anaongea Kiswahili atasema kitabu cha Mwanzo. Haiwezekani mtu anachanganya lugha eti tuangalie kwenye kitabu cha Genesis wakati anaongea Kiswahili. Waislamu hawataki watu wajue, wanaficha haya kwa sababu wanajua dunia itaendelea kuhoji. Ndio maana Salman Rushdie aliposema Qur'ani ni aya za shetani, Ayatollah Khomeini akatangaza kifo juu yake. Kwa nini? Wanataka Uislamu ubaki kuwa siri na Qur'ani ibaki kuwa siri, watu waaminishwe tu kwamba ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Lakini Wakristo kwa sababu wameambiwa kwamba nao waiache imani walionayo, wapokee sasa ujumbe aliokuja nao Muhammad. Ndio maana tumeyapitia haya, tumekuja kugundua kwamba hapana, Qur'ani Muhammad anasema shetani amekutana naye na ndiyo ambaye amemchezea, kwa maana kwamba ufunuo aliopata ni ufunuo wa kishetani, hawawezi kufuata kwa sababu hiyo. Sasa haya ndiyo yanayosababisha hata leo Waislamu, hata tungewaita kwenye mdahalo leo, kuna vitu ambavyo hawawezi kujibu kabisa. Sikiliza, Qur'ani tunapohoji ni maneno ya nani, ina maswali zaidi ya 1000. Ndio maana tunaitisha mdahalo na tuko tayari na mashehe wa Kiislamu na wasomi wa Kiislamu watueleze Qur'ani ni maneno ya nani. Umeona jinsi ambavyo tumejaribu kuangalia kwamba Qur'ani ni maneno ya nani, hususani tukiwa tumejikita kwenye ile aya ya pili sura ya pili aya 62 ndani ya Qur'ani, ambayo inasema katika walioamini mitume wa zamani huko na Wayahudi na Wakristo na Wasabai, yeyote miongoni mwao atakayemwamini Mwenyezi Mungu sasa, kama anavyosema Nabii Muhammad, anasema watapata thawabu kwa Mola wao wala hawatahuzunika siku ya Kiyama. Tukauliza kwamba hivi kwenye Qur'ani nini kilichokuja kipya au kizuri zaidi ambacho ndani ya Biblia hakimo, ili mpaka Qur'ani inasema kwamba tuweze kuacha imani? Lakini kwa kweli jinsi tulivyopita toka mwanzo mpaka mwisho, tumekuja kugundua kwamba hapana, Qur'ani inanukuu kutoka kwenye Biblia. Sasa haiwezekani Qur'ani inayonukuu kutoka kwenye Biblia uiache Biblia ufuate kile ambacho kinanukuu. Kwa maneno mengine, bado Biblia inabaki kuwa neno la Mungu aliye hai na Qur'ani yanabaki kuwa maneno ya uongo. Na mimi bado natoa wito kwa serikali ya Iran kwamba mlimfukuza bure Salman Rushdie aliposema Qur'ani ni aya za shetani. Mngeita naye mdahalo ili mjue kwamba anasemaje. Kwa hiyo tunasema kwamba kwa sisi tuko tayari kwa mdahalo, kama wale ambao wanafikiri kabisa kwamba haya tuliyosoma kwenye vitabu hayamo na Qur'ani ni zaidi ya hiki tulichosema, tuko tayari kwa mdahalo na siku yoyote na mahali popote. Huu ndio ukweli ambao dunia inatakiwa iujue. Asanteni.